Bwana asifiwe. Kanisa, kama upo nasema Bwana asifiwe. Vema kabisa kuwa pamoja. Je, uko hapa leo? Naomba ya kwamba ufunuo wa neno utakuja kwa kila mmoja wetu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Tusimame tufumbe macho yetu tuombe. Baba, tunakushukuru kwa jioni njema ya leo. Unamtia nuru kila mmoja, unamjenga kila mmoja. Weka kitu ndani ya kila mmoja wetu kitakachofanya kuwa tumehamasika na kuishi kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Na tunaomba ya kwamba haitakuwa wakati uliokuwa mzoroto na ambao wa kutuhamasisha, utakuwa wakati wa kufurahisha katika uwepo wako Bwana kwa jina la Yesu. Tubariki sote ambao tuko hapa jioni ya leo, baba zetu, mama zetu, wachungaji wetu, viongozi wetu, bariki kila mmoja kwa jina la Yesu. Tuendelee kuwa macho e Bwana, tuweke kuwa macho e Bwana, tuwezeshe kujifunza kila kitu katika neno lako, kwani ni katika jina la mwanao Yesu tumeomba, amen. Naomba amen nyingine kubwa kabla hujaketi. Mungu akubariki sana. Tunakuja katika ile Injili kama alivyoandika Yohana. Tunaangalia sura ya 17 ile. Katika sura zote katika kitabu cha Yohana, katika sura zote kwenye Agano Jipya, sura hii ndiyo ya kipekee sana. Sura hii ni ya maalum sana, ni ya kipekee. Kwa nini? Kwa sababu sura hii inanukuu yale maombi ya Yesu Kristo, na ni maombi ya kina sana ambayo ni ya kitaua mno, ya kiutukufu mno, kiasi kwamba watu wanaposoma maombi haya wanaingia katika kile ambacho mwana wa Mungu Yesu Kristo anakisema kwa Baba wa mbinguni, na ni kana kwamba tunamsikiliza na tunamwangalia anapozungumza na Baba wa mbinguni, na anazungumza juu ya kwake yeye mwenyewe, anazungumza juu ya Baba, anazungumza juu ya wanafunzi, anazungumza juu ya haja ya dunia, analeta kila kitu pamoja katika maombi haya, na ni kana kwamba tunapiga magoti na tunamsikiliza yeye Yesu Kristo akisema na Baba. Angalia anachokizungumza hapa ni katika kitabu cha Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17, na kusomea pale kuanzia mstari wa kwanza. Anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni. Kumea hapo kwanza alikuwa hapa duniani, alikuwa yuko karibu kuondoka kwenda juu mbinguni, na mbingu ilikuwa katika moyo wake, katika mawazo yake kila wakati, na wanafunzi wake hawa wote aliwafanya kuokolewa na akawafanya wabadilike, na wakainua macho yao kuelekea juu mbinguni. Na yeye ndiye ambaye kama ungelikumbuka aliwagusa wale aliwafundisha wanafunzi kuambia ya kwamba mnapoomba mseme Baba yetu aliye mbinguni, na akasema na kila mmoja akiwaambia kwamba Mungu ni baba yake. Na alipofika katika wafu akasema naenda kwa baba yangu, naenda kwa baba yenu, naenda kwa Mungu wangu, naenda kwa Mungu wenu. Na anamfanya Mungu kuwa karibu sana, anamfanya Mungu kuwa thamani sana, na anatupatia sisi ule uhusiano kati ya mwana na baba, na yeye ambaye ni mwana wa kipekee wa Mungu, mwana pekee wa Bwana, wa Baba. Sasa anazungumza na Baba. Sasa unaona ile hali ya utukufu, ule uungu, unaona yale inakuonyesha jinsi ya kumkabili Baba wa mbinguni. Sasa kwa kuwa umeokolewa, umezaliwa mara ya pili, mtoto wa Mungu, inakuonyesha na wewe kadhalika jinsi ambavyo unaweza kumjia Baba wa mbinguni. Lakini angalia mstari wa kwanza hapa, anatuambia maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema Baba, akasema Baba. Na hakuna aliyemjua Baba kama Yesu, na hakuna aliyemjua Mungu kama Yesu, na kwa yeyote ambaye alimdhihirisha Baba kwake. Na anasema, akasema saa ile imekuja, mtukuze Bwana. Akasema Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kwa hiyo unaweza kuona haya ambayo tunayasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 17 ni maombi ya kitaua, maombi ya kisiri, maombi ya kimiujiza ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kwa Baba yake wa mbinguni. Maombi ya Kristo yalikuwa ni kwa Baba wa mbinguni. Na si tu hivyo, katika maombi haya yake Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amenukuliwa, alizungumza juu ya Baba, alizungumza juu ya mwana yeye mwenyewe, na akazungumza juu ya kanisa, akazungumza juu ya dunia, ulimwengu, na akatoa sababu kwamba ni kwa nini anaomba sampuli hii ya maombi. Na tunachukua ujumbe wetu leo kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Maombi ya kikuhani ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake wote. Maombi ya kikuhani ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake wote. Ujumbe wetu wa leo. Ina maana gani? Alikuwa anaomba kama kuhani mkuu.
Na kama kuhani mkuu wa maungamo yetu alikuwa akiomba kama yeye ambaye atakwenda kufanya ile dhabihu ya mwisho, na ile dhabihu ya mwisho ataiwasilisha kwa Baba wa mbinguni, na alafu anaomba kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa tayari ni washiriki wa wokovu wake, na wale ambao watakuwa ni washiriki wa ule wokovu. Angalia mstari wa 9 ule, ili kwamba uweze kuelewa kama tunazungumza juu ya nini. Anasema haya ndio maombi aliyoyaomba kwa ajili ya wanafunzi wake ambao tayari walikuwa wamekwisha kuokolewa, walikuwa tayari wanamfuata yeye, wale ambao walikuwa ni wanafunzi tayari, wale ambao walikuwa dhambi zao zimekwisha kusamehewa tayari, na alikuwa amewapatia ile nguvu na neema ya kwenda na kutenda kutenda dhambi tena. Mstari wa 9 ule angalia, anasema mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu. Hebu hilo litazame vizuri, kwa kushangaza. Aliwaombea wanafunzi hasa hasa, na akatuombea sisi waamini hasa hasa katika sura hii ya 17, ili kwamba pale mwisho atakapokuwa msalabani atakwenda kuombea ulimwengu, uwasamehe kwa maana wajua walitenda. Lakini hapa analiombea kanisa na kuombea wewe. Nasema na kuombea wewe na mimi. Anasema mimi naombea hao, si uombee ulimwengu, bali na hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Hao ni wako. Wao si wa ulimwengu. Hao walikuwa watoto wa Mungu tayari, walikuwa wamekwisha kuokolewa tayari, na majina yao yalikuwa yamekwisha kuandikwa juu mbinguni. Lakini si hivyo tu, angalia mstari wa 20. Angalia mstari wa 20 pale anatuambia wala si hao tu ninaowaombea. Anasema maombi yangu hayana mipaka kwa hawa wanafunzi wa awali. Hawa sio pekee wafuasi ambao ni naowaombea. Hii si kwa ajili ya hawa tu wanaonifuata, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini. Hapa ndipo ambapo na mimi pia nahusishwa. Anasema na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Watu ambao watakuja kuamini. Uliaminije? Ulikwisha kusoma ile Injili kama alivyoandikwa Yohana. Pengine umesikia Injili kama vile ilivyohubiriwa na Mathayo. Pengine ulisikia mtu akihubiri mpira Matendo ya Mitume, au pengine mtu alikuwa anahubiri katika Warumi sura ya 9 ya sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, kama ukiamini moyoni mwako na ukakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na alafu ukaamini kwa ajili ya haki, kwa ajili ya wokovu, na utaokoka. Na basi ukaamini. Yesu akasema naomba kwa ajili ya wanafunzi wangu, lakini si hivyo tu, naombea kwa ajili ya wale wanafunzi wengine, wale wafuasi wengine ambao watakuja kuamini kwa neno lao. Na ndio maana maombi haya yanakuhusisha wewe, yananihusisha mimi. Angalia wale wanafunzi walikuwa wamemsikia alipokuwa akiomba, na ndio maana wakaandika. Alimuita Mungu Baba, akajiita yeye mwenyewe Mungu Mwana. Haya maombi yanasisitiza ule uhusiano wa kina kati ya Kristo Mwana na Mungu Baba. Na kwa hakika unapoanza juu ya Yesu Kristo akizungumza juu ya Baba na yeye mwenyewe akizungumza juu ya mwenyewe kama Mwana, utakuja kujua kwamba hilo linadhihirishwa katika kitabu cha Yohana hiki sura ile ya kwanza. Hapa ni kusomea kuanzia mstari wa 18. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 18. Na uone jinsi ambavyo anazungumza kwa ufahamu wa kina juu ya Baba na Mwana. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 18, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mwana Mungu Mwana pekee, anasema pekee, huyo ndiye anayeweza kumdhihirisha Baba. Hakuna awezaye kumdhihirisha Mwana Baba. Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Unaweza kuona anamzungumza Mungu kama Baba, anazungumza yeye kama Mungu Mwana, na utakulikuta hilo katika Injili zote kulingana na Yohana. Kulingana na Injili hii kulingana na Yohana. Huu ushirika aliyoweka na Baba, huu ushirika umekuweko hata kabla ya ulimwengu kuwapo, kwa kuwa yeye ni Baba wa milele na yeye kadhalika ndiye mwana milele. Na unapowaleta wote wawili, unaye yeye ambaye ni wa milele Baba, na halafu unaye Yesu Kristo ambaye ni wa mwana milele. Naja katika Yohana sura 3 mstari wa 34. Yohana 3 mstari wa 34. Anasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Alafu anasema yeye aliye wa dunia. Samahani, mstari wa 34, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Mstari wa 35, Baba ampenda nani? Mwana, Daima anawatangazia watu. Na unatakiwa kuelewa uhusiano kati ya Baba na Mwana. Yeye ni Mwana na Baba ni Mungu Baba. Anasema Baba ampenda Mwana naye amempa vitu vingapi? Vyote mkononi mwake. Amempatia kila kitu. Ina maana ya kwamba Mwana ana mamlaka yote, ana mamlaka ya mwisho, ana mamlaka kamilifu, na Baba anaye upendo mkamilifu na mamlaka kadhalika. Tunakuja katika Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5, Mungu ni Baba na Yesu Kristo ni Mwana. Mungu ni wa milele, Baba wa milele, na Yesu ni mwana milele. Tunaangalia Yohana sura ile ya 5, na hapa naangalia mstari wa 19. 5:19 anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila yeye mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Anasema ameunganika sana na Baba na mamlaka yale yote aliyokuwa nayo, akaamua kwamba japokuwa yeye ni wa milele, yeye ni wa kudumu milele, lakini alipokuja ulimwenguni akajifanya kuwa hana ule utukufu. Akasema mwana hapa anasema hawezi kuyatenda lolote, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Mstari ule wa 19 anasema lile ambalo Baba anatenda ndilo ambalo mwana analitenda. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba huo uhusiano kati ya Baba na mwana, ya kwamba hawezi kutenda lolote isipokuwa kile ambacho Baba atakithibitisha. Hatatenda lolote lile isipokuwa lile ambalo Baba atamwelekeza kufanya. Hatafanya lolote isipokuwa lile ambalo Baba atamruhusu kuweza kulifanya. Naja katika sura ya 6, hapa nasoma mstari wa 27, 6:27, Yohana 6:27.
It says in verse 27,
Anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Uzima wa milele ambacho, angalia sasa hapa, ambacho mwana wa Adam atawapa,
unto you.
kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Anamtaja mwana, anamtaja Baba. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba, kwa sababu unapokuja katika Yohana sura ya 17, yale maombi, unapoyasoma yale maombi na ukajifunza kutoka katika ule ufunuo ambapo Yesu Kristo anachokisema, utaona ule msisitizo wa Baba, utaona ule msisitizo juu ya mwana, na utaona ule ufunuo wa ule uhusiano wao kati ya Baba na mwana, na unaona ule upendo, unaona ule umoja, unaona ule utii pale wa mwana kwa Baba, unaona ule mwana kwa Baba, alafu unaona ile mamlaka juu ya mwana. Tunakuja katika kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8, hapa nakusomea mstari wa 28. Yohana sura ya 8 mstari wa 28 anasema, basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adam. Unaweza kuona hapa anajitambua yeye mwenyewe, anajitambulisha kama mwana wa Adam. Ndipo mtakapofahamu, ndipo mtakapojua ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ni nenavyo.
Again, you will see
Hapa tena utakwenda kuona ya kwamba anasisitiza ule ukweli kwamba yeye ni mwana wa Mungu na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe Baba ni Mungu mwenyewe Baba. Tunaangalia katika sura ile ya 10 ya kitabu cha Yohana mstari wa 36. Mstari wa 36, 10:36. Anasema mstari wa 36 anasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Ni mwana wa Mungu? Anasema mimi ni mwana wa Mungu na Mungu Baba ni baba yangu. Naweza kuweza kuona hapa kule kurudia rudia, sura ya 14 mstari wa 13, narudiwa rudia ile ule ubaba wa Mungu unarudiwa tena na umwana wa Mungu unazungumzwa. 13:14, na yeye ni mwana. Anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu hilo nitalifanya, ili kwamba Baba aweze kutukuzwa katika mwana.
Tunarejea sasa, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Sura ya 17 sasa tunapoangalia maombi haya ya kikuhani ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa wanafunzi wake, anatuambia hapa juu ya Mungu na juu ya kwake yeye Mungu Mwana. Angalia 17:1.
He says,
Anasema maneno hayo aliyasema Yesu akiinua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Tukuze mwanao ili mwana naye akutukuze. Hayo ndio maneno aliyoyasema alipoinua macho yake na kusema na Baba. Na lazima uelewe kwamba ule uhusiano aliokuwa nao na Baba, na katika haya maombi ambayo tunayasoma kutoka katika sura hii ya 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Kuna mambo matatu hapa tunayotazama siku ya leo. Jambo la kwanza ni maombi ya mwana kabla ya mbele ya baba yake. Maombi ya mwana, haya ni maombi ya Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Adam, ye aliyekufa kwa ajili yetu katika msalaba wa Calvary. Maombi ya mwana mbele ya baba yake. Alafu kipengele cha pili ni uthibitisho wa wokovu wa wafuasi wake. Kuna watu chungu mzima wasioelewa ya kwamba Yesu Kristo anatoa wokovu, anatoa msamaha, anatoa ukombozi kwa wale wafuasi ambao walikuwa wakimfuata hapa duniani. Lakini Biblia inaweka dhahiri kabisa kwamba katika maombi ya Bwana Yesu kwa kile alichokuwa anamwambia Baba kuhusiana na hao wanafunzi, ya kwamba wao walikuwa wameokolewa na walikuwa ni watoto wa Mungu. Alafu kipengele cha pili ndicho hicho kitakuwa ni uthibitisho wa wokovu wa wafuasi wake. Sasa tutakwenda kuangalia kipengele cha tatu, ulinzi kupitia mwana kwa Baba. Ulinzi wa wale waamini, ule ulinzi wa wale wafuasi, ule ulinzi wa watoto wa Mungu, ule ulinzi wa watu ambao wanamjua Bwana, ule ulinzi kupitia mwana kwa Baba. Sasa kipengele cha kwanza, maombi ya mwana mbele za Baba. 17 ile, turudi tena Yohana hapa na kusomea kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Haya maombi ambayo Kristo aliomba, maombi ambayo mwana wa Mungu aliomba, maombi ambayo Mwokozi wetu aliomba kwa Baba. Na hapa ndio mwanzo wake. Anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Unaweza kuona maombi alikuwa naomba hapa, alikuwa anataka utukufu kutoka kwa Baba, kukubalika kutoka kwa Baba, kutukuzwa kutoka kwa Baba, na kulingana na ile agano waliokuwa pamoja, mama, baba na mwana, na ule utukufu uweze kutoka kwa Baba na ule utukufu uweze kuja kwa mwana. Anasema kama wewe ulivyompatia uweza juu ya, ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
he said,
Anasema hili ndio agano ulilofanya nami, na hii ndio ahadi ulionipatia, ya kwamba wale wote unaonipatia nitawapatia uzima wa milele. Mstari wa 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Anasema hili ndilo ambalo wanafunzi wangu wamelijua, wamejua ya kwamba wewe ndiye Mungu pekee wa kweli. Hawataweza kutumikia, hawatakwenda kutumikia miungu mingine. Wanajua kwamba umenituma na ya kwamba wanao uzima wa milele. Anasema huu ndio uzima, uzima tele, na uzima wa milele ndio huu uzima wa milele, na huu ndio uzima, uzima wa kudumu, wakujue wewe kama Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliye mtuma. Umenituma na wanalijua hilo tayari. Anasema mstari wa 4 ule, anasema mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
To do. His mind was always
Mawazo yake daima ilikuwa katika ile kazi ambayo Baba alikuwa amempatia kuifanya. Akasema, Baba, nalizingatia katika hiyo, nililenga katika hiyo, na nimemaliza ile kazi ambayo umenipatia kuifanya. Na sasa e Baba, hebu nitukuze kwa nafsi yako na ule utukufu ambao nilikuwa nawe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya ulimwengu kuwako, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Haya ni maombi ya mwana mbele za Baba. Na akainua macho yake juu mbinguni na akaomba kwa Baba. Tunakuja katika kitabu cha Yohana sura ya 11 na uweze kuona kwamba hiyo ndio tabia yake anapokuwa ananena na Baba, Anatazama juu mbinguni.
and see that
Luka anamtazama akiwa na ule hakika ya kwamba lote aliomba ya kwamba Baba daima anamjibu.
Look at chapter.
11 Yohana mstari wa 41.
Then they took away the
41 anasema, kisha wakaliondoa jiwe. Leo utaliondoa jiwe. Basi wakaliondoa jiwe. Kila ambayo kinazuia maombi utakiondoa kwa jina la Yesu. Unapoondoa lile jiwe, Bwana atayajibu maombi yetu. Na akaondosha kila kitu, ataondosha kila kitu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Alafu anasema basi wakaliondoa lile jiwe.
where the dead was.
Yesu akainua macho yake juu akasema nini?
Tell me the word.
Baba. Aliinua macho yake na alikuwa anakwenda kuomba kwa Baba.
He was going to
Alikuwa anakwenda kumwomba Baba ili kwamba Lazaro atoke, akisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Alikuwa bado hajaomba ile haja yake, hajaleta ile dua yake. Anasema, lakini nakushukuru Baba kwa kuwa umenisikia. Kabla hatujaomba tunajua kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, kwa kuwa Mungu ni upendo, sababu Mungu aweza kutenda mambo yote. Tunajua tayari ya kwamba ametujibu tayari. Amenijibu leo na amemjibu Yesu kwa niaba yako leo kwa jina la Yesu. Na najua nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Ni mara ngapi Baba alikuwa anamsikia mwana? Mara ngapi Baba alikuwa anamjibu mwana? Siku zote. Na kama mwana anakuombea leo, Mwokozi wako kama anakuombea leo, je, atajibiwa? Ndiyo, atakwenda kujibiwa. Kwa nini? Kwa sababu anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, na alisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Lakini swali hapa ni kwamba aliinua macho yake na akamwita Baba, na alikuwa anakwenda kumwomba Baba ili Lazaro aweze kutoka. Baada ya hapo akasema, Lazaro toka. Ikatokea nini? Lazaro akatoka, kama ambao utatoka na wewe leo. Nguvu ya Mungu kila wakati imehuishwa, wakati mwana aombapo, wakati mwana asemapo na Baba wa mbinguni.
We're looking at
Na angalia Yohana sura 12. Yohana 12,
I'm reading from verse 2.
Yohana 12:23. Yohana 12:23. Yesu naye Yesu akajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Saa imekwisha kufika. Na ndicho ambacho alikuwa anasema katika sura ya 17. Akasema, sasa hii ndio saa ile, Baba umtukuze mwanao. Na kadhalika aliwaambia hapa, saa ile imekwisha kufika. Je, si jambo la kupendeza kwa wewe kuweza kujua wakati saa yako inapokuja, wakati saa ya maombi kujibiwa, wakati wa kupokea kitu, ile saa inapokuja, wakati ile saa ya kufanya kitu inapofika, ile saa, yale majira ya kufanikisha, ile saa, ile saa ya upenyo, ile saa, saa ya mapenzi ya Mungu, ile saa, saa ya chochote kile ambacho Mungu ameamua kwamba atakifanya, alikipanga kwamba atakifanya, ya kwamba tunajua kwamba saa ile imekuja. Kwa upande wa Yesu Kristo alijua ile saa. Ukisoma Biblia yako vizuri utajua kwamba kuna nyakati alisema kuna wakati anataka kufanya kitu anasema hapana, masaa yangu hajafika. Anasema ndugu zake wanamjia, vipi kwenda Yerusalemu wakati huu wa sikukuu? Anawaambia saa yangu haijafika. Lakini wakati huu alijua kwamba wakati huu umefika. Ile saa ya kuyatenda mapenzi ya Mungu imefika. Wakati ule wa kukamilisha ile kazi ya ukombozi ambayo Baba alikuwa amempatia kuifanya, alikuwa amemtuma kwenda kuifanya hapa duniani. Na ni vema kwako wewe pia unapojua ya kwamba saa yako imefika na unajua kwamba hii ni saa yako. Na kusomea kutoka katika Yohana sura 13 mstari wa kwanza, 13:1.
It says,
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua, unaweza kuona anasema hali Yesu akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Alijua wakati saa ilipofika, saa ambayo anapaswa kuondoka duniani alafu na kwenda kwa Baba. Naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo, aliwapenda upeo.
and that's including
Na hiyo ni pamoja na sisi, atakupenda upeo. Anasema hata aliwapenda walio ulimwenguni, aliwapenda upeo. Angalia mstari wa 31. 31, ya sura hiyo ya 13. Anasema mstari wa 13, ninyi, anasema walipotoka, anasema sasa mwana wa Adam ametukuzwa na Mungu ametukuzwa ndani yake. Sasa mwana wa Adam ametukuzwa na Mungu Baba naye ametukuzwa ndani yake. Kama Mungu akiwa ametukuzwa Baba ndani yake, basi ndipo Mungu atakapomtukuza yeye ndani yake na atamtukuza. Anasema patakuwa na kukawia, na ndio maana aliomba katika sura ya 17, anasema mtukuze mwanao. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema sasa ametukuzwa mwana wa Adam, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Ni aina gani ya utukufu ambao Baba atakwenda kumwonyesha mwana? Hiyo ilikuwa Yohana 13:31. Sasa Zaburi ya 2 mstari wa 6, ili kwamba uone kile ambacho Baba alikuwa amesema juu ya mwana na kile ambacho Baba alikuwa anakwenda kufanya juu ya mwana na kile ambacho Baba alikwenda kumpatia mwana. Alikuwa anapenda kumpatia ulimwengu ukombolewe na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo akasema ile saa sasa imefika. Alikuwa karibia kwenda katika ule msalaba wa Calvary. Alikuwa tayari kuwa ile mwanakondoo wa dhabihu, mwanakondoo wa Pasaka. Alikuwa wakati huu yuko tayari kwa ajili ya kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Saa imekwisha kufika na ile kazi itakuwa imekamilika. Zaburi ya 2 mstari wa 6, nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Huyo ni Baba akizungumza juu ya mwana. Huyo ni Mungu Baba akizungumza juu ya Mungu Mwana, Yesu Kristo. Hapo ni Mwenyezi akizungumza juu ya Masihi. Anasema nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Angalia, nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, ndiwe mwanangu. Agano la Kale. Angalia, wewe ndiwe nani? Ndiwe mwanangu. Na kule kuwa mwana wa Mungu sio wazo mbadala. Si kwamba Yesu alijiita mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwanadamu, mwana wa Adam, mwana wa Adam, kwa sababu alijiita mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, basi sawa, basi Mungu akakubali, basi sawa, wewe unajiita mwana wa Mungu, basi sawa. Hapana, hiyo ilikuwa imekwishakubalika toka katika umilele wote. Na hapa mstari ule wa 7 anasema nitaihubiri amri. Hiyo ni amri ya mbinguni, ni tamko la mbinguni. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na ni jinsi gani atakavyotukuzwa Kristo. Kumbuka tunafuatilia yale maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo pale aliposema nitukuze, nitukuze kwa nafsi yako, kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweza kuwepo. Hebu niambie mstari wa 8 pale, uniombe, uniombe. Hapa Yesu Kristo kwa hakika ana umiliki wa ulimwengu mzima, sababu alijitoa dhabihu kwa ajili ya kukomboa ulimwengu mzima. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Anasema na miisho ya dunia kuwa milki yako. Na kwa hivyo ile miisho ya dunia pamoja na umbali wote katika Yerusalemu, na tuko hapa Afrika, tuko katika miji ile mbalimbali, kwenye nchi ile, Bwana ametoa kila kitu kwa Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana anasema nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila aaminie popote pale ulimwenguni, huyo mtu ataokolewa na atakuwa ameandaliwa kwa ajili ya kwenda mbinguni kwa jina la Yesu. Sasa Yesu hatimaye alipataje kuwa na huu utukufu? Alikujaje kuwa na urithi huu? Alipatapataje kile ambacho Baba alikuwa amemwahidi? Angalia Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Huyo hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ona alichokifanya, ona dhabihu yake, ona utii wake, ona kile kifo mbadala ambacho alikifanya msalabani Calvary. Na kwa matokeo ya kifo kile msalabani, ule utukufu ukaja, kule kuinuliwa kukaja, na kule kukubaliwa kutoka mbinguni kukaja. Angalia Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa
That is, he was equal with
yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Haikuwa ule utukufu wa Mungu kitu ambacho yeye anakiiba.
Anasema hakuona kama ni unyang'anyi kujiona kuwa yuko sawa na Mungu, bali alijinyenyekeza, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza. Unaweza kuona alichokifanya, alinyenyekeza ili kwanza aweze kutoa uhai wake kwa ajili yako na yangu pale Kalvari. Akawa mtii hata mauti ya msalaba. Anasema kwa hiyo tena Mungu alifanya nini? Alimwadhimisha mno kwa sababu ya kile ambacho alikifanya, kwa sababu ajitoa yeye mwenyewe na kwa sababu kwa hiari yake alifanya hivyo. Anasema kwa sababu ya kujitoa kwa hiari, Mungu Baba
Highly exalted.
amemtukuza, amemwadhimisha mno na kumpatia jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila nini? Kila goti lipigwe, la vitu vya duniani na vitu vya chini mbinguni, na kila nini? Kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Utukufu wa Mungu Baba. Kwa hivyo ndicho ambacho Kristo alikifanya, na kile ambacho amekifanya ni kujitoa dhabihu katika msalaba wa Kalvari. Na ndio maana nasema ya kwamba ile saa sasa imekuja, ni ile saa ya ule utii wa mwisho msalabani Kalvari, kumwaga damu yake, ili kwamba kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Leo unashukuru ya wokovu ambao Bwana amekupatia kuliko hapo awali. Angalia Waebrania sura ya pili, Waebrania sura ya pili kuanzia mstari wa 8, Waebrania 2:8 amesema umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Ameweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa ndani yake. Lakini sasa hapo hajamuona yeye aliyefanywa mdogo
Promise.
punde kuliko malaika. Kwa kawaida kila kitu kiko chini ya miguu ya Kristo Yesu. Na hatimaye tutakwenda kuja hayo, kuja kuona hayo, kwa sababu kila ulimi utakuja kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Lakini bado kuna watu wasioamini walioko huko nje, hawajaja chini ya ule udhibiti wa Kristo. Na ndio maana anasema ya kwamba kwa kawaida Baba amempatia kila kitu, anampatia mamlaka na atakwenda kutawala, kumiliki juu ya ulimwengu mzima. Lakini katika majira haya ya sasa kuna watu ambao bado hawajaitisha wao wenyewe kwa Kristo. Hao nao watakuja, watakuwa watii kwa Kristo. Nasema mstari wa 9 ule anasema bali twamuona Yesu, nasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti. Alipokuja duniani alitoa mamlaka yake na uwezo wake, sasa akiwa ametiwa utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya watu wangapi? Kila mtu. Ina maana kwamba kwa mauti ambayo ipasa kuwa wewe ufe, Yesu Kristo ameyachukua hayo mauti. Sasa unaweza ukaja na ukimwitia Bwana, wewe utaokolewa. Nidhani tutasema amen kubwa hapo. Tunakuja katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kila msichana, mvulana, kijana, yeyote yule, kila mtu, kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ye asiyeshinda ni kwa sababu hanayo imani. Anasema dhambi hizi ni mbaya mno, na ule unajisi sasa hivi ni mwingi mno, na majaribu mbona ni makubwa mno, mimi siwezi kushinda. Kwa sababu yeye anasema hawezi. Ni kweli inakuwa hawezi, lakini naweza. Nasema naweza. Naweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Kila jaribu unaweza kushinda. Kila mateso unaweza kushinda. Kila dhambi unaweza ukaishinda. Kwa nini? Sababu kila aliyezaliwa na Mungu Humshinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Anasema mstari wa 5, ni nani basi yeye ashindaye? Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Unaposema mbele za Bwana, naamini wewe ndiye mwana wa Mungu, naamini kabisa ya kwamba wewe ndiye ulitoa dhabihu na kujitoa kwa ajili yangu msalabani Calvary, wewe unakwenda kuokolewa. Hapo utapata ule ushindi. Nasema utaokolewa na kuwa na ushindi. Najua Yesu Kristo katika maombi yake alikuwa anazungumza juu ya uzima wa milele. Anasema huu ndio uzima wa milele, kwamba uweze kujua wewe uliye Mungu wa kweli. Angalia mstari wa 13, anasema nimewaandikia mambo haya, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele. Nami naomba ya kwamba kila mmoja hapa atakuwa mwamini. Kila anayenisikia awe anaamini. Anasema naandikia ninyi mambo hayo ili mpate kujua ya kuwa mna uzima wa milele nyinyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Unao nini? Ili mjue ya kuwa mna nini? Uzima wa milele, na ya kuwa muweze kuamini jina la Bwana wa Mungu. Ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Mstari wa 18, angalia. Twajua, Mungu ashukuriwe, najua. Nasema Mungu ashukuriwe, najua. Kuna baadhi ya watu ambao hawajui. Wanasema mimi sijui kama mimi nimeshinda au sijashinda, sijui kama nimeokoka au la, sijui kama ni mtu wa Mungu au la. Hapana, unaweza ukajua unapomwamini Yesu Kristo na alafu unakuwa na yale mafunuo ya Roho wa Mungu, sababu Roho wa Mungu anakushuhudia ndani ya moyo wako ya kwamba sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana nasema twajua ya kwamba kila, twajua ya kwamba kila yule kila ni nani hapa? Yeyote. Unapoamini tunajua kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hafanyi nini? Niambie, hafanyi nini?
Say it again.
Hatendi dhambi. Hatendi dhambi.
That say, you know, I cannot
Kuna watu wanasema kuna wengine wanasema mimi siwezi kutokutenda dhambi. Kila siku wanakuja kukiri tumefanya ile ambalo tupaswa kufanya na tumeacha kufanya tutakiwa kuyafanya. Tu wote wenye dhambi? Hapana, tu wote wenye dhambi. Kuna watu wanaomjua Mungu wao na hawatendi dhambi. Amen. Nasema kuna watu wanaomjua Mungu wao alafu hawatendi dhambi. Amen. Wanaacha shughuli ya biashara ya dhambi kando, sababu ule uzima wa Kristo unakuja ndani yao na ule uzima wa haki unakuja katika maisha yao. Ndio maana nasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali ye aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
himself, and it says,
Anasema wala yule muovu hamgusi. Amen.
I thought you
Ingawa tutasema amen kubwa hapo. Yule muovu hamgusi.
and we know
Nasi twajua ya kuwa si tu wa Mungu, twajua ya kuwa si tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwana wa Mungu.
the wicked one.
Na ile nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja ulimwenguni, na dunia yote hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua ya kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Mwana wa Mungu amekuja. Pindi unapotubu dhambi zako, unapomwamini Bwana, ametupatia maarifa, ufahamu, ili kwamba tujue, ili tumjue yeye aliye, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Sikiliza vizuri, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Uzima wa milele. Turejee katika Yohana sura 17.
Chapter 7, prayer of the Lord Jesus Christ.
Yohana 17. Maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa anamwambia Baba, na akamwambia Baba. Sasa nakusomea kuanzia Yohana sura 17. Twende pamoja mstari wa 5. Mstari wa 5 sasa. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ya nini?
With thine own
Kabla ya ulimwengu kuwako.
He said,
Anasema nilikuwa na utukufu na wewe, nilikuwa na utukufu nawe kabla hata ya ulimwengu haujapata kuwepo, kabla ya ulimwengu haujafanyika. Angalia Zaburi ya 90 pale kuanzia mstari wa 2. Zaburi ya 90 mstari wa 2, anaposema kabla ya ulimwengu kuanza, ili kwamba ufahamu ya kwamba Yesu Kristo ni wa milele. Yesu Kristo ni wa milele.
Si tu kwamba Yesu amezuka tu, amekuwepo juu mbinguni toka katika umilele wote. Zaburi ya 90 kuanzia mstari wa 2. Anasema kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele, hata milele, hata tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Everlasting,
Kwa anaposema nimekuwa pamoja nawe na utukufu na wewe na ukuu na wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya ulimwengu kuwepo, na maana katika ulimwengu, katika umilele wote alikuwepo katika umilele wote. Yohana 17,
And I'm reading from
hapa nakusomea mstari wa 24. Yohana 17 mstari wa 24 anasema, Baba,
Father,
hao ulionipa nataka wawe pamoja nami.
given me
Hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla nini? Kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Aha. Kwa hivyo unaweza kuelewa kwamba Yesu Kristo hakuumbwa, amekuwepo katika umilele wote kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Na sasa kwa sababu alikuwa anarejea tena kwa Baba, alikuwa anarejea juu mbinguni, alikuwa akimtaka Baba, anasema unitukuze kwa ule utukufu ambao nilikuwa nao kabla ya ulimwengu kupata kuwepo, ili kwamba naweza kurejea ule utukufu tena ninaporejea tena juu mbinguni. Hiyo ndio sehemu maombi.
Coming back to
Tunarejea tena katika Yohana 17 kuanzia mstari wa 6, kipengele cha pili sasa hapa, uthibitisho wa wokovu wa wafuasi wake. Uthibitisho wa wokovu wa wafuasi wake. Kipengele cha pili, andika vizuri. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanauliza swali, hawa wanafunzi wa Kristo walipokuwa wanamfuata Kristo, hivi kweli walikuwa wameokoka? Walikuwa wamezaliwa mara ya pili? Je, majina yao yalikuwa yameandikwa juu mbinguni? Je, wanao wokovu kama tuliokuwa nao sasa? Sababu Yesu Kristo alikuwa hajaenda Kalvari bado. Je, mtu yeyote angeweza kuokolewa? Mtu yeyote angeweza kuokoka? Angeweza kuzaliwa mara ya pili? Kuna watu wengine wanasema kwamba hapana, walikuwa hawajaokoka, hawakujua Yesu Kristo kama Mwokozi. Ni baada tu ya kufa na kwenda msalabani ndio wakati sasa walipomjua Bwana kama Mwokozi. Hebu tuone Bwana Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuwa na nini kuhusiana nao. Uthibitisho wa wokovu wao, wale wafuasi wa Kristo, wale wanafunzi wa Kristo Yesu, wale watu ambao waliacha kila kitu na wakageuza migongo yao kwa ulimwengu na wakamtumaini Yesu Kristo, wakamtegemea Yesu Kristo, wakamwamini Yesu Kristo na wakakubalika na Kristo na wakajitoa kamilifu kwa Bwana bila ya kusaza.
Unto Christ.
Hebu tuone kile ambacho Kristo anasema juu yao.
I'm reading from John.
Yohana sura 17. Yohana 17 mstari ule wa 6. Anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika kunipa mimi, na neno limekwisha kulishika. Ulionipa katika ulimwengu, ulionipa katika ulimwengu, uliwaita kutoka katika ulimwengu. Alafu anaendelea kusema
And thou givest
ulionipa nawe ukanipa. Anasema walikuwa wako ukanipa mimi, nao neno lako wamelishika. Wasiookolewa hawawezi kufanya hivyo. Waliokolewa, mtoto wa Mungu, anasema wametunza neno lake. Mstari wa 7 anasema na kwa kuwa maneno, na anasema mstari wa 7, sasa wamejua ya kuwa wewe, kwa kwamba yote ulionipa yatoka kwako.
That is of thee, you have given
Sasa wanajua kwamba yale yaliyo yako umenipa. Hao wanafunzi walikuwa tofauti na Mafarisayo, ni tofauti na watu wa dunia. Mstari wa 8, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea.
them. You see that?
Naweza kuona Bwana Yesu Kristo alitoa neno kwao na hawakulikataa neno, hawakugeuka kuliacha neno, walipokea le neno la Mungu, na anasema wamelipokea le neno na wamejua hakika ya kwamba nalikuja nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Wameamini. Hawa walikuwa ni waamini, sio wasioamini. Angalia mstari wa 9, naomba kwa ajili yao. Mimi naombea hao, wala siuombei ulimwengu. Hii ni tofauti sasa kwao, wakajiweka mbali mbali kabisa na watu wa duniani. Naombea wao, sio watu wa duniani. Na kwa wale ambao Bwana umenipa,
They are thine.
kwa kuwa hao ni wangu, wao ni wana wako, binti zako, Umenipatia mimi Bwana. Anasema mstari wa 10 ule, anasema na wote walio wangu ni wako na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Je, waliokoka? Je, walikuwa wamezaliwa mara ya pili? Je, walikuwa ni mali ya Mungu? Ndio, walikuwa mali ya Mungu, walikuwa wameokolewa. Angalia Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 27.
Chapter 10,
10:27.
verse 27.
Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nao wanifuata.
You see all those people, darkness behind,
Akamwambia Bwana, wale ambao wameacha dhambi zao,
even their trade, they left everything.
wameacha kila kitu, wakamfuata Yesu Kristo bila ya kusaza kitu. Anasema hao ndio kondoo wangu, nao wanaisikia sauti yangu, nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele, nao hawatapotea kamwe. Walikuwa wameokolewa, walikuwa na uzima wa milele. Sema nawapatia uzima wa milele, nao hawataangamia, wala hakuna atakayewanyang'anya kutoka katika mkono wangu.
And then he says,
Alafu anasema baba yangu aliyenipa hao, baba yangu amenipatia hao, hao ni mali yangu, yeye ni mkuu kuliko wote. Alafu anasema hapa katika mstari wa 29, mstari wa 29, hakuna awezaye kuwanyang'anya kutoka katika mikono baba yangu.
they belong to the Lord. Look at
Anasema baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya kutoka katika mkono wa baba yangu. Hawa walikuwa si warudi nyuma. Hawa ni watu ambao Kristo aliwachagua kutoka katika ulimwengu, na wao walikuwa ni mali ya Bwana, walikuwa ni kamilifu kwa mali ya Bwana. Angalia sura ya 15 Yohana mstari wa 19, 15 19, 15 19. Anasema nyinyi si wa ulimwengu, kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Alafu anaendelea kusema pale, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu. Je, walikuwa mali ya dunia? Je, walikuwa mali ya Kristo? Ndiyo. Walikuwa wameokolewa? Ndiyo. Kumezaliwa mara ya pili? Ndiyo. Anasema nimekuchagueni ninyi kuliko kutoka ulimwengu. Kwa hivyo ulimwengu umewachukia. Kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukia. 15:3 Yohana anatuambia kwamba hawa walikuwa wameshakuokolewa. Hawa maisha yao yamebadilika. Hawa maisha yao ni tofauti. 15 mstari wa 3 anatuambia, anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Bwana aliwatakasa, Bwana aliwasafisha, Bwana aliwatakasa na kuyabadilisha maisha yao. Anasema sasa mmekuwa safi, nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ile neno nililowaambia. Twasoma kuanzia sura ya 17 mstari wa 14. 17 Yohana mstari wa 14. Anatuambia pale, mimi nimewapa neno lako
them thy word.
na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao, kwa sababu gani? Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kama na mimi nisivyo wa ulimwengu. Wao si wa ulimwengu. Ni maana kwamba tayari kushakuokolewa.
Means you are new creatures.
Ni maana hao ni viumbe wapya tayari. Hao ni mali yake Kristo. Hao ni watu wa ufalme wake Mungu tayari. Mstari wa 15 anasema,
Take them out of the world
15 anasema mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
and keep them away.
Waepushe na uovu. Angalia mstari wa 16.
They are not
Anasema wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
the world, obviously.
Ni kweli walikuwa wamezaliwa mara, ni wazi kabisa kwamba walikuwa wamezaliwa mara ya pili, ni watu wa Mungu kweli kweli. Njoo katika Luka 10. Luka 10:20. Luka 10:20.
20. In Luke chapter 10, you know, here is
10:20 Luka. Huu ni uthibitisho ya kwamba hawa ni wafuasi wa Kristo, wanafunzi wa Kristo, walikuwa tayari wamekwisha kuokolewa. Anasema lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yameandikwa kwenye kitabu cha uzima kule juu mbinguni. Kama mtu hajaokolewa, je, jina lake linaweza kuwa kwenye kitabu cha uzima juu mbinguni? La hasha.
Hawa watu walikuwa wamesha kuokolewa, walikuwa watoto wa Mungu tayari, walikuwa na wokovu halisi, walikuwa na aina ya wokovu ambao unayo, walikuwa na aina ya wokovu ambao tunao leo. Huo ndio wokovu waliokuwa nao, sababu walikuwa wamelipokea neno la Mungu, walikuwa wamepokea neno la Mungu, na neno la Mungu lilitenda kazi katika maisha yao. Na leo kila atakayelipokea, kila atakayelikubali neno la Mungu, kila mtu anayelipokea ya kwamba Yesu Kristo yu Mwokozi na Yesu Kristo ndiye Mwokozi peke yake, huyo mtu ataokolewa
And then his life,
na alafu maisha yake yatabadilika.
we're looking at
Angalia Wathesalonike wa kwanza sura ya pili, Wathesalonike wa kwanza sura ya pili 13 aya
in 1 Thessalonians chapter 2 verse 13, also
2:13 2:13 anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipolipata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Neno la Mungu ambalo tunalipokea tunapogeuka kutoka katika dhambi zetu na unamwamini Yesu Kristo. Anasema hilo neno linafanya kazi kwa ufanisi, natenda kazi kwa uweza, natenda kazi kwa ufanisi ndani ya kila mmoja aaminie. Watu wale wakaliamini neno la Mungu. Neno la Mungu litenda kazi ndani yao. Neno la Mungu lilibadilisha, geuza maisha yao, na wakasema hebu namna ile ile, sikiliza, linabadilisha maisha hata leo. Na unapopokea neno la Mungu namna hiyo, maisha yako yamebadilika kikamilifu. Amen. Angalia waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 pale mstari wa 14. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 14 anatuambia, sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini. Samahani, Yohana sura ya 4 mstari wa 13. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametudhihirisha Roho wake. Tunaliamini, tunaamini ya kwamba Baba amemtuma mwana ulimwenguni, na sisi tumeona na kushuhudia kwamba Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu, na tunajua Baba alimtuma mwana kufa Kalvari. Tunasema ni yeye alikufa kwa ajili yangu, amekufa akalipa ile gharama ya ule wokovu mtukufu, ni kwa ajili ya kila atakaye akiri ya kwamba, na kila akiri ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Mstari wa 15, Mungu anakaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu neno hilo, nami nasema nimelifahamu, nasema naamini. Nasi tumelifahamu pendo lile, pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi, na kuliamini kwamba Mungu ni upendo, naye akae katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Waebrania sura ya 7, Waebrania 7:25. Ebrania 7 mstari mzuri wa 25 ule
Hebrews 7 verse
7:25. Naye kwa kuwa na kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa.
whosoever you
Vyovyote vile ulivyo aweza kuokoa. Haijalishi uko mbali kabisa, umetokomea mbali kiasi gani katika dhambi, haijalishi una tabia gani za kidhambi zimekufunga, aweza kuokoa. Kwa sababu yeye ndiye Kristo, sababu yeye yu Mwokozi, sababu yeye ndiye mkombozi, naye amelipa ile gharama ya wokovu ule kwa kila mtu. Na ndio maana nasema naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
for them.
Anasema yu hai siku zote ili awaombee. Amen. Unakumbuka leo kusomea katika Yohana sura 17 mstari wa 9 ya kwamba nawaombea na wala siuombee ulimwengu. Anafanya maombezi kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila aaminie, amwaminie Yesu Kristo. Anafanya yale maombezi na anafanya hayo maombi, na kwa sababu ya hayo maombi, unapoingia sasa kupitia maombi yale, unapoyakubali maombi ya Yesu na unapoamini kwamba hiyo ni ya kwa ajili yangu, Kristo amekufa kwa ajili yangu, Kristo ananiombea, atakuokoa. Na baada ya kuwa umeokolewa, atakutunza katika ule wokovu. Sababu hatuna kuhani mkuu wa namna hii. Anasema naye kwa sababu hii aweze kuokoa. Mstari ule wa 26 anasema maana Ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiye na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na waasi, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Anakuombea. 9:24 anasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Aonekane usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Sasa yupo katika uwepo wa Baba na ametokea kwa ajili yako, ametokea kwa ajili ya kila mmoja aaminie. Na unapomwamini utakwenda kuona ule udhihirisho wa imani katika Kristo Yesu, ya kwamba maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Uthibitisho wa ule wokovu wa wafuasi wake waliokolewa, na kama wewe mfuasi leo, wokovu unakuja kwako. Amen. Unaacha dhambi yako na unamkumbatia Mwokozi, wokovu unakuja kwako leo, na unaendelea kutembea pamoja na Bwana na hutageuka nyuma kutoka kwake. Wokovu utakuwa ni wako daima kwa jina la Yesu. Kila atakayeliitia jina la Bwana huyo ataokolewa. Na anaposema kila, ile maana ya kwamba kila sehemu ya ulimwengu, hata miisho ya nchi, unapolitia jina la Bwana, wokovu, wokovu, mageuzi, mabadiliko, maisha mapya, uzima wa milele utakuja juu yako. Na alafu majirani zako wataona huyu mtu mbona mpya, mwanamke sio wa kawaida huyu, mambo yake yameshakuwa tofauti, ya kale yamekwisha kupita, na sasa huyu mtu amekuwa mpya kabisa. Kama haija kutokea, itakwenda kutokea kwako, upya utatokea. Kama limeshatokea, basi utakuwa na uhakika mkubwa, uhakika wa kina ndani ya moyo wako kwamba mimi ni wake Kristo. Nasema mimi ni wake Kristo. Nasema mimi wake Kristo. Na majirani zako wataona, na marafiki zangu zote, rafiki zako wote wataona. Alafu ile nguvu ya wale wanaomwamini Kristo, ile nguvu itakuwa imedhihirika katika maisha yako katika jina la Yesu. Tuaje kwenye kipengele cha tatu sasa, ulinzi wetu kupitia mwana kwa Baba. Ulinzi wetu kupitia mwana kwa Baba. Anatulinda, anatuhifadhi, na kwa hivyo tutaweza kudumu katika ule ufalme baada ya kuwa tumekuja kumjua Bwana. Kipengele cha tatu sasa, ulinzi wetu juu ya kupitia mwana kwa Baba. Angalia Yohana 17 pale, tuanzie mstari wa 11. Yohana 17:11, andika vizuri. Anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba wa haki, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Anasema watunze, walinde, wahifadhi, ili kwamba wasianguke, wahifadhi ili kwamba wasitende dhambi. Angalia mstari wa 12, anasema nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda, nilipokuwa pamoja nao niliwalinda kwa jina lako. Sasa naja kwako, sitaendelea kuwa pamoja nao katika hali halisi ya kimwili, na ndio maana naomba Baba kwamba uwalinde. Anasema nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa ajili ya jina lako, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu. Baba amekupatia kwa Yesu Kristo, na unapokaa katika Kristo hutapotea. Unapojiweka wakfu kwake hutapotea. Amen. Mungu anapopatia ile neema, unapinga majaribu, hutapotea kwa jina la Yesu. Anasema wale ulionipa nikawatunza, mimi nilipokuwa pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea ila mwana wa upotevu, ili andiko litimie, hakutakuwa na mwana mpotevu. Jambo la kwanza tunaona hapa kuhifadhiwa kutoka katika dhambi na unajisi.
And defilement.
Bwana wetu Yesu Kristo akasema, naliwatunza, naliwalinda nilipokuwa ningali pamoja nao, naliwalinda kutoka katika dhambi, niliwalinda kutoka katika unajisi. Na tazama Zaburi ya 19,
Psalm 19, I'm reading
Zaburi ya 19 mstari wa 13. Yeye ndiye awezaye kututunza. Majaribu yatakuja, atatutunza. Kila aina ya mitihani itakuja na uchafu wote utajaribu kuja katika maisha yetu, ataendelea kukutunza kwa jina la Yesu.
looking at
Zaburi ya 19, hapa nikisoma mstari wa 13, anasema umtunze, anasema mtunze mtumishi wako.
13, keep back Keep back
Anasema umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, yasinitawale mimi. Hayo ndiyo maombi unayoomba. Unasema najua unaweza kunilinda, najua unaweza kunitunza, najua unaweza kunilinda, najua unaweza kunitunza, ya kwamba dhambi za ulimwengu, ule unajisi wa ulimwengu usiweze kugusa maisha yangu,
me so that they'll not
ili kwamba dhambi zisiweze kuwa na mamlaka juu yangu. Anasema yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Zaburi ya 119,
I'm reading from verse
Zaburi ya 119 kuanzia mstari wa 9. Anasema ni jinsi gani kijana aitakase njia yake kwa kulishika neno lako. Tunahifadhiwaje? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kuitii, akilifuata neno lako. Yale mambo yanayonajisi dunia ya dunia yanakuja kwako, na unasema Yesu yu nami, na Yesu yu akaa ndani yangu, naye ndiye anayenitunza. Na unalikumbuka neno la Mungu. Anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije kukutenda dhambi. Hutatenda dhambi. Amen. Neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Warumi sura ya 6.
Romans chapter 6,
Twaja kwa Bwana tunakuwa wafu kwa dhambi. Tunapokuja kwa Bwana tunakuwa tumetengwa mbali na dhambi. Twaja kwa Bwana na kuna badiliko la maisha, kuna mageuzi, na mageuzi yale yanatufanya sisi kuwa wa haki, na alafu tumelindwa mbali na kutenda dhambi. Warumi sura ya 6 mstari wa 7, 6-7 anasema kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, mbali na dhambi. Kuna mtu pale mbali na dhambi. Bwana atakufanya wewe kuwa huru. Bwana atakuweka wewe huru, na utakuwa nao shuhuda wa ule uhuru mbali na dhambi kwa jina la Yesu. Angalia mstari wa 11, anasema vivyo hivyo ni nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi. Jihesabuni, kubali kwamba umeokolewa. Amini kwako wewe mwenyewe, si tu kwa sababu umekwisha kuokolewa ni mtoto wa Mungu, bali umekufa hasa hasa kwa dhambi, bali umekuwa hai, jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Mstari wa 12 nasema basi dhambi sitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo mauti. Inapokuja unaiuliza dhambi, unakwenda wapi? Unafanya nini? Hili hapa ni hekalu la Bwana. Dhambi haitaingia hapa tena. Nasema dhambi haitaingia hapa tena. Hutakuwa umesema majaribu yamekuja tena, wanataka kuniangusha, wanataka kunirudisha nyuma, wanataka nianguke. Hapana, hapana. Mshindi asemi namna hiyo, sababu sasa wewe ni zaidi ya mshindi. Amen, amen. Na jaribu linapokuja unasema la hasha, sababu ile mbingu utakwenda kuifikia kwa jina la Yesu. Na ndio maana anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Anasema mstari wa 12, kwa dhambi zitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Mstari wa 18 sura ya 6 ile anasema mkisha kuwekwa huru mbali na dhambi, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mtu pale, je, uko huru mbali na dhambi? Mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Angalia mstari wa 22, anasema wakati huu sasa, lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Jambo la kwanza, kuhifadhiwa kutoka dhambi na unajisi. Jambo la pili, ulinzi kwa Mwokozi wetu na mkombozi. Ulinzi, kulindwa na Mwokozi wetu na mkombozi. Yesu yu Mwokozi wetu.
Jesus,
Yesu ndiye mkombozi wetu. Yeye atakulinda na mabaya yote. Amen. Nasema atakulinda na mabaya yote.
every evil.
Amen. Amen. Pepo wabaya chini ya miguu yako. Mashambulizi ya kishetani chini ya miguu yako.
Angalia anachokisema, angalia anachokisema katika Yohana sura ya 17 mstari wa 11, anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde, uwalinde hawa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, nilipokuwapo pamoja nao ulimwenguni, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa.
That thou gavest me.
Anasema nikawatunza, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea. Hutopotea kwa shetani, hutapotelea kwa shetani, hata kupata tena, hata kumiliki tena, wewe hutakuwa mali yake tena. Naangalia Zaburi ya 91, Zaburi ya 91. Nipaswa kuanzia mstari wa 3. La, hebu nirudi tena kuanzia mstari wa kwanza, sababu yote ni nzuri nzuri kabisa. Anazungumza juu ya mwamini, yeye akae katika Bwana, yeye anayekaa chini ya uvuli wake Mwenyezi. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Amen. Shetani hawezi kukufikia pale, pepo abaya hawezi kufikia pale, nguvu za giza haziwezi kufikia pale. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, yeye ndiye ngome langu, ndiye ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Sema hakika, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atanifunika.
He shall cover
Nasema atanifunika kwa manyoya yake, chini ya mbawa zake nitapata kimbilio.
truth. I shall be my shield.
Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Amen. Wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Adhuhuri. Japo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia, hautakaribia wewe. Hebu nikusomee tena. Nasema ijapo 1000 waanguka ubavuni pangu. Aha. Jiambie nafsi yako, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pangu na 10,000 mkono wangu wa kuume, hata hivyo haitanikaribia mimi. Hiyo tauni haitanikaribia mimi. Wewe ni zaidi ya mshindaji. Wewe ni mshindaji. Na ile nguvu ya Bwana itakutunza. Atakutunza mbali na shetani. Atakutunza na mapepo wabaya. Atakutunza mbali na mapepo wabaya. Inasema ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu,
Which is my refuge,
umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe. Amen. Wala tauni haitakaribia hema yako,
dwelling
kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde.
over thee.
Wamlinde nani? Wamlinde nani? Wakulinde katika njia zako zote. Amen. Mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Anasema utawakanyaga simba na nyoka na mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu. Amen. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa, nitamwokoa. Amen. Yeye ni mwokozi wetu, yeye ni mwokozi wetu, ni mkombozi wetu, na anawalinda watu aliookoa, na anaendelea kutukomboa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. Kuna mtu leo atamuita, ataniita. Nani huyo? Utamuita Bwana leo? Atakuitikia maombi yako leo. Ataniita nami nitamuitikia. Amen. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nami nitamwokoa na kumtukuza. Amen. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
na kumwonyesha wokovu wangu. Anaongea juu yako wewe pale. Zaburi ya 121.
Psalm 1,
121. Hapa nakusomea kuanzia mstari wa 3.
in Psalm 1,
121 mstari wa 3.
he will not
Asiwache mguu wako usogezwe,
he that
asisinzie akulindaye. Amen. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Amen. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Amen. Jua halitakupiga wewe mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Amen.
how many
Mabaya mangapi atakulinda nayo? Nani atakayelindwa na mabaya hayo? Nani atakayetunzwa? Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Amen. Umelindwa. Nimelindwa. Nasema nimelindwa.
And the Lord
Na Bwana atakuhifadhi wewe kwa jina la Yesu. Hebu turejee tena katika Yohana 17.
number 1,
Jambo la kwanza, kuhifadhiwa kutoka katika dhambi na unajisi. Jambo la pili, ulinzi kupitia Mwokozi na Mkombozi wetu. Jambo la tatu, kulindwa na mateso, kuzuiliwa kwa mateso ya milele na hukumu ya milele. Hutaangamia. Kulindwa dhidi ya mateso ya milele na maangamizi ya milele. Yohana 17 mstari wa 12.
it says,
Kile cha tatu hicho, sehemu ya tatu, anasema nilipokuwa ulimwenguni niliwalinda, nilipokuwapo pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
be fulfilled. Negative
Unabii wa kinyume hautatimia katika maisha yako. Yuda Iskariote hakudumu na sasa anateseka na kuna hukumu. Lakini Yesu alisema ya kwamba hao wengine wote ambao wako tayari kukaa, hao watu hapa ambao wako tayari kukaa, uko tayari kukaa. Nasema uko tayari kukaa na Bwana na uko tayari kubaki na Bwana. Anasema hao anawalinda, anawazuilia mateso ya milele na ile hukumu ya milele. Angalia kunako Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5, unaweza kuona kunayo hukumu mwishoni mwa maisha ya dhambi. Lakini kwa wale waaminio Bwana, wale wadumuo katika Bwana, wale wanaosonga mbele na Bwana, wale wanaobaki kwa na Bwana, watu wanaodai ushindi, watu wanaofurahia ushindi wao, watu ambao wanashuhudia ule ushindi, wanaodumu katika ule ushindi, wewe hutapotea kwa jina la Yesu.
It says,
Anasema katika Yohana sura ile ya 5 mstari wa 28, anasema msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatokea, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Hapo ndipo nilipo. Wao waliotenda mema, waliofanya neema, waliopata neema ya Mungu, wale ambao maisha yao yamegeuzwa kamilifu, wale ambao wanakaa katika Bwana, anasema wataufikia ule ufufuo wa uzima. Nao wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Hukumu. Hapo ndipo ambapo Yuda alipokwenda, nami sitamfuata Yuda Iskariote, sitamfuata. Petro kwanza, Petro kwanza sura ya kwanza ile mstari wa 3. Petro kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa Mbinguni kwa ajili yenu. Amen. Nanyi mnalindwa, nanyi mnalindwa, atakulinda. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Amen. Utadhihirishwa kwako, unaumiliki na utakaa kwako kwa jina la Yesu. Yuda mstari wa 20, sura moja pale.
From verse 20.
Hapa tusome mstari wa 20. Anasema, wapenzi,
Building up yourselves
mkijijenga katika imani yenu takatifu sana. Wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Unapoomba wewe mwenyewe na uvuvio unakuja, unaomba na maombi yanatiririka na inakuwa ni kana kwamba hujawahi kuomba namna hiyo, na Roho Mtakatifu anakutwaa. Usiangalie muda, unasema mbona muda unakwenda. Omba wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuhimiza uombe. Na wakati mwingine kwenye kutaniko namna hivyo, kama ambavyo utakwenda kuomba leo. Je, utakwenda kuomba leo? Sababu kuna kuhifadhiwa leo, kuna ulinzi leo, kuna nguvu inatiririka leo. Na tunapoomba, huyu anaomba, yule anaomba, na Roho Mtakatifu anatuhimiza kama kanisa, na tunaomba, na kila msingi wa kila kitu kiovu kinakwenda kutikiswa kutoka katika maisha yako, na dhaifu anakwenda kuwa hodari, na wale waliokuwa wanyonge wanakwenda kuwa na nguvu, waliokuwa legevu wanakwenda kupata kasi, ubaridi unaondoka katika maisha yako, na unakuwa na ile nguvu ya maombi. Huo sio wakati wa kusema sijui kama nitaomba au vipi. Hapana, wakati Roho wa Mungu anapotuamsha kuomba, utaomba. Na unapokuwa umejazwa na Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu utakuja, kukaliwa na Roho kutakuja, kutiwa nguvu kutakuja. Na yule Roho Mtakatifu anakuja katika maisha yetu na anatuongoza katika maombi. Inawezekana ni katika nyumba yako au kwenye kanisa, inawezekana katika kutaniko. Roho Mtakatifu anapokuja na anakujenga kuomba katika Roho Mtakatifu, wewe hutamzuia na hutakoma kuomba, utaendelea kuomba. Angalia mstari wa 20 tena, anasema bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Anasema mstari wa 21, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkiongojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Mstari wa 24 anasema, mstari wa 24, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae. Bwana apewe sifa. Nguvu ya Mungu iko hapa leo. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa leo. Na Bwana apewe sifa. Kalvari inakwenda kudhihirika kwa nguvu na maisha yako kwa jina la Yesu. Kule kuinuka, kuanguka, kuinuka, kuanguka leo inakwenda kukoma. Udhaifu huo unakwenda kukoma. Kuomba kujitoa kwa majaribu kutakoma. Maana anasema sasa kwake yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae, aweza kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amen. Efeso wa Efeso, waraka kwa Efeso, anataka tuombe. Nataka tuweze kuomba ili kwamba nguvu ya Mungu iweze kutenda katika maisha yetu, na itakutia nguvu, na wewe udhaifu wako wote utaondoka, kila kitu kitaondolewa.
By looking at Ephesians
Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuwazayo. Unataka ushindi na unauomba huo, itatokea. Unataka nguvu ishindayo, unaomba kwa ajili ya huo, itatokea. Unataka nguvu kusimama na kuweza kuwa mshindaji dhidi ya kila changamoto ambayo shetani anataka kuleta katika njia yako, itatokea kwako leo. Sema kwake yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi?
Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yetu. Anasema naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Anatupatia nguvu, anatupatia ufahamu na anatupatia ule uhakika ya kwamba tunapomwomba tunataka kuwa hodari katika utu wetu wa ndani, tunataka kujazwa na ule ujazo na utimilifu wa Mungu. Yeye yupo leo, na kwa sababu yeye yupo ili akulinde, na unamtegemea yeye akulinde, yeye atakulinda kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 28, ili kuyatenda yale ambayo shauri lako limetenda. Alafu anasema sasa 28, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani zote. Basi sasa Baba, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako wapate kunena neno lako kwa ujasiri. Unapotoka utaishi kwa ushindi, utashinda kila aina ya changamoto kwa jina la Yesu. Anasema ukinyoosha mkono wako kuponya, na ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako
Of thy holy child Jesus.
Mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, kama ambavyo tutakwenda kwenda kuomba, na walipokwisha kumwomba Mungu, na kama tutakavyo kuomba leo, pale mahali walipokuwa pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Things common.
Na una ile nguvu ile ile ambayo unayo, mamlaka ile iliyokuwa nayo, vitu vyote vile vile, ule uthabiti uliokuwa nayo, jina lile la Yesu lililokuwa nalo, na zile ahadi za Mungu zilizokuwa nazo, na ushindi ule ule ambao tutakwenda kuwa nao, tutakwenda kuwa na ushindi pamoja kwa jina la Yesu. Na alafu anatuambia mstari wa 33, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu Kristo kwa nguvu nyingi, nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Neema nyingi pale, neema nyingi kule, neema kuu kule, na neema kuu nyingi ilikuwa juu yao wote. Leo kuna neema ya kutosha kwa kila mmoja. Kuna ujuzi, kuna uweza kwa kila mmoja, kuna uwezesho kwa kila mmoja, na kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayelitia jina la Bwana atatiwa nguvu. Kila atakayelitia jina la Bwana leo, majawabu yanakuja kutoka mbinguni leo kwa jina la Yesu. Yesu aliomba na akasema ili kwamba mwana atukuzwe, na akaomba ili kwamba Mungu Baba awatunze wale ambao Bwana amempatia. Alikuwa anazungumza juu yako wewe, alikuwa anazungumza juu yako wewe, alikuwa anazungumza juu yako wewe. Na Bwana atakwenda kuyajibu maombi yako leo. Hebu udhaifu wako ugeuke kuwa nguvu leo. Je, itatokea? Hebu kushindwa kugeuke kuwa ushindi leo. Itatokea? Simama pale ulipo na ufanye kutokea. Mwambie Bwana leo, leo, leo ni siku ya kuomba, ni usiku wa kuombea ushindi. Kristo ametuahidi tayari, Kristo ametupatia huu ushindi tayari, na tunamwambia Bwana, mimi hapa, mimi hapa Bwana, mimi hapa Bwana, hebu utukuzwe ndani yangu, hebu mwana atukuzwe ndani yangu, hebu Yesu Kristo atukuzwe ndani yangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana leo, mwambie Bwana, mwambie Bwana leo kwamba Kristo atatukuzwa katika maisha yako. Utendaji wa dhambi utaondoka, udhaifu dhaifu utaondoka, kuinuka na kuanguka vitaondoka, kwa sababu Kristo anataka kutukuzwa katika maisha yako. Kristo anataka kutukuzwa katika maisha yako. Dhambi haimtukuzi Mungu. Kujitoa kwa majaribu hakumtukuzi Mungu. Kubaki dhaifu dhaifu kama ambavyo umekuwa hakumpi Mungu utukufu. Kuishi kama watu wa duniani hakumpi Mungu utukufu. E Mungu, utukuzwe ndani yangu. Hebu Bwana utukuzwe ndani yangu. Hebu Bwana utukuzwe ndani yangu. Hebu utende Bwana, hebu utende, nifanye kuwa hodari. Hebu nifanye kuwa hodari. Hebu neno lako Bwana likae ndani yangu, na hebu ile neno linifanye kuwa hodari. Litakamilishwa hilo leo. Kila udhaifu, kila udhaifu wa tabia, kila udhaifu wa mwenendo, kila udhaifu wa namna ya muonekano wa maisha yako ya Kikristo, kila udhaifu utatoweka. Toweka. Bwana akuhifadhi toka katika dhambi zile za kujikinai.
Kila dhambi za kitabia, tabia za ovyo ovyo, kila dhambi zingayo kwa upesi, Bwana atakutakasa nayo. Hebu itokee hiyo. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ile kwa kuwa ule uzao wa Mungu unakaa ndani yake, uzao wa Mungu unabaki ndani, hatotenda dhambi, hawezi kutenda dhambi kwa kuwa yeye ni mali ya Mungu. Toka katika chochote kile chenye kunajisi.
Sin not having
Dhambi haitanitawala tena, mwili hautanimiliki tena, tabia mbaya hazitanimiliki tena, tabia za kidunia hazitakuwa na kunimiliki tena.
other ceremonies and all
Kila namna ya sherehe sherehe na kila mambo ya kijuujuu havitakuwa na mamlaka juu yako tena. Safi, umeoshwa, safi, takatifu, umetakaswa kwa haki,
and the heaviness of
na udhihirisho wa wokovu unao ukiishi kwa ajili ya Kristo. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Mtu mpya, mwanamke mpya, maisha mapya, maisha ya haki, maisha ya utakatifu, maisha ya usafi, maisha ya ushindi, maisha ya mshindaji. Ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya, yote yamekuwa mapya, toka moyoni, akilini hadi rohoni, maisha ya binafsi, maisha ya familia, maisha ya kazi, maisha katika mahali pasokoni, maisha katika jamii, yote yanakuwa mapya, wazi, haki iliyo wazi, utakatifu ulio wazi, nafiki umeondolewa, kuishi kama kinyonga, hilo limeondoka. Mnyofu, wa kweli, wa haki, mtakatifu, wa kutumainiwa. Yesu akasema aliwatunza walio wake. Bado ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anawatunza walio wake. Anatutenga mbali na dhambi. Anatutunza na uovu. Anatutunza katika haki na utakatifu. Anatufanya tutembee katika unyofu, tukitenda kiunyofu, tukiwa na tabia ya unyofu. Anayo nguvu ya kukutunza. Zile dhambi za kale, ana nguvu za kukulinda. Atakulinda usitende dhambi. Anatunza, analinda, anahifadhi, anazuia. Atakuzuia na mabaya yasikufikie. Amen, amen. Atakuwa akikulinda. Ataweka wigo wa moto kukuzunguka ili kwamba mapepo mabaya yasiweze kupenya kukufikia. Ifanye leo kuwa siku ya kiwango kipya cha juu cha ushindi katika maisha yako. Ushindi. Ushindi juu ya dhambi, ushindi juu ya magonjwa, ushindi dhidi ya mashambulizi ya shetani,
That all those things
ya kwamba hizo kazi za shetani zije chini ya miguu yako, zije chini ya miguu yako. Unapokuwa wewe mwenyewe umshindi,
when you are in the church,
ukiwa kanisani mshindi, unapokuwa katika familia umshindi.
your mindset is
Mawazo yako yamebadilika, moyo wako umebadilika, tabia imebadilika, muonekano wako umebadilika, kila kitu juu yako kimebadilika, na uko tofauti kabisa kabisa na wale wanaokuzunguka, watu wa duniani. Tofauti, wa kipekee.
never to be
Kamwe hutakuwa kama wao tena.
Pata ushindi leo. Nenda ukiwa na ushindi wa kudumu. Ukawe mshindi leo, ukawe zaidi ya mshindaji. Uwe mshindaji leo. Kila uendapo, dhihirisha ile nguvu ishindayo. Ukiishinda dunia, ukiushinda mwili, ukishinda tabia zote za kidhambi, wa tofauti, wa kipekee, umeinuliwa, umshindaji, umeshinda. Mwambie Bwana, ushindi mbele kwa mbele. Kila jaribu chini ya miguu yako, kila nguvu ya giza iko chini ya miguu yako.
You will not be like the
Hutakuwa tena kama watu wa dunia, hutakuwa kama wenye dhambi wa dunia tena, tofauti. Hata wasioamini watajua kuna jambo limekutokea. Umeokolewa, uwa haki. Umeokolewa, umekombolewa. Umeokolewa, u zaidi ya mshindaji. Tia muhuri ule ushindi wako.
Satan cannot take you
Shetani hata uondoe ushindi wako tena. Tia muhuri kwa damu ya mwanakondoo. Tia muhuri agano la ahadi. Tia muhuri kwa kumiminwa kwa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Tia muhuri kwa ule uthabiti uliokuwa nao kwa Kristo Calvary. Tia muhuri
close.
na funga mlango wa nyuma ambao daima unakuondosha kutoka kwa Bwana, unakuondosha kutoka katika ushindi. Funga mlango ule, funga mlango ule, ili kwamba ushindi wako uwe wa kudumu. Unashinda, ushindi wako ni wa kudumu. Bwana anakupatia sasa nguvu mpya, nguvu mpya, uwezo mpya, kujiweka kupya wakfu, kujitoa kupya, nguvu na uweza mpya, mamlaka mpya, roho ishindayo, roho ishindayo, hata kuacha, hata kupungukia. Kaa ndani yake, dumu naye, ishi katika ushindi, ishi katika mamlaka. Udhaifu uliopita geuzwe kuwa nguvu.
The grace of God
Neema ya Mungu izidishwe katika maisha yako. Neema ya kuwa mshindaji,
grace
neema ya kuishi katika ushindi, sirini na hadharani ushindi, kanisani ushindi, nyumbani ushindi,
by yourself
wapo mwenyewe uwe na wengine ushindi.
the Lord
Bwana akuainishe kuwa kama Daniel. Bwana akufanye kuwa kama Daniel, kama Shadrach, Meshach na Abednego, ambao hawata salimu amri kwa Nebukadneza, hawatajisalimisha kwa Nebukadneza, kwa Farao. Mungu akufanye kuwa hodari, hodari katika nafsi yako, hodari katika roho yako, hodari, hodari katika uti wako wa mgongo kimaisha. Mshindaji, mshindaji, tushindao. Umetiwa nguvu, umewezeshwa, umetewa mamlaka, na wajua ya kwamba unapotoka leo unatoka ukiwa na nguvu mpya, na nguvu mpya, na kujiweka wakfu kupya.
Na kwa azma mpya,
That the things that defeated
mambo yaliyokushinda hapo awali
that
hayo hayatatokea tena, hayo hayatatokea tena. Kwa jina la Yesu tumeomba. Watoto wa Mungu washindao, kwa jina la Yesu tumeomba. Watoto wa Mungu washindao, kwa jina la Yesu tumeomba. Unarejea nyumbani ukiwa mshindi. Unarejea nyumbani na uweza. Ile nguvu ya Roho ishindayo itakwenda pamoja na wewe, ile nguvu kwa jina la Yesu. Malaika wa Mungu wataifungua njia kwako. Roho wa Mungu atakutangulia. Na zile changamoto ambazo zimekufanya kuwa mwoga awali, zile changamoto za kufanya uanguke awali, kuanzia leo wewe ni mshindaji kwa jina la Yesu. Yuko wapi yule mshindaji? Kaka mshindaji, dada mshindi, uko wapi? Bwana asifiwe. Sitakuwa kama nilivyokuwa. Nasema si kama nilivyokuwa tena. Nasema siko kama nilivyokuwa awali. Shetani atakuona, atakimbia. Mapepo ambayo watakuona watatimua mbio. Na wale wajaribu wanaokujia, waliokuwa wanajaribu kuja, moto ndani ya macho yako vitafukuzilia mbali. Magonjwa yameondoka milele. Mikandamizo imeondoka milele. Udhaifu umeondoka milele. Ushindi, ushindi, ushindi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako walio mahali hapa. Naomba e Bwana ya kwamba wale wote ambao wamekuja kama ni mwenye dhambi, e Bwana, hebu wakawe waliookolewa sasa kwa jina la Yesu. Na wote ambao wamekuja kwa hukumu, Baba, naomba damu yako Yesu Kristo itasafisha kila hukumu ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu. Neema kwa kila mmoja, msamaha kwa kila mmoja, na uhakika wa wokovu kwa kila mmoja, na ile furaha ya wokovu kwa kila mmoja kwa jina la Yesu. Mfanye kila mmoja kuwa mtoto wa mfuasi wa Kristo wa halisi kwa jina la Yesu. Baba, naomba ya kwamba Bwana utavunja vunja kila nguvu ya dhambi kutoka kila mmoja kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila udhaifu, e Bwana, kwa nguvu, kwa mamlaka yako na upako, na naamuru kila udhaifu uondoke kwa jina la Yesu. Na kila mashambulizi ya shetani unaofanya kazi hapa na pale katika miili ya watoto wako, wamekuja tena wale magonjwa, uwe hodari katika jina la Yesu. Na kila nyoka na nge na kila aina ya mende na uovu wote na fukuzilia mbali kutoka katika maisha yako kwa jina la Yesu. Damu ya Kristo inakutakasa, damu ya Yesu inakufunika, damu yake Yesu Kristo inashinda kila kitu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Baba, naomba ya kwamba watu wako wanatoka katika nguvu za Bwana, katika nguvu ya Bwana, na ule ushindi ambao haujawahi kuona, e Bwana, tutauona ule ushindi. Ukuu wa ushindi utakuwa wako, kushinda kwako kutakuwa kukuu, furaha yako itakuwa kubwa, na yeye awezaye kukulinda usianguke, nenda pamoja naye, na yeye awezaye kukufanya uendelee kusimama, aende na wewe nyumbani, na yeye adumuye milele, mwaminifu, yeye anayedumu milele ndani yako awe nawe milele kwa jina la Yesu. Na hili neno ambalo umelisikia leo litaendelea kufanya kazi katika moyo wako, likifanya kwa ufanisi, kwa ufanisi, kwa ukuu, kwa nguvu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Thibitisha ule ushindi ndani ya kila mmoja wetu, e Bwana, na mfanye kila mmoja mahali hapa na kila anayesikia leo, mfanye kila mmoja kuwa zaidi ya mshindaji kwa jina la Yesu. Twajua kuwa imekuwa, twakupa utukufu e Bwana, nasi tunapokea zile baraka kwa jina la Yesu kuu tumeomba, amen.